Bado maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa mwanadada Maimartha. Baada ya Maimartha bwana kuwapigisha shoti Shilole na Esha Buheti, ambako Maimartha kampigia simu Shilole na kumwambia pole sana ndugu yangu, una kipi cha kuzungumza na mashabiki zako kwa sababu umekuwa kimya toka umechomewa mgahawa wako. Shilole akasema sina cha kuzungumza, akakata simu. Maimartha kukomea hapo akampigia Esha Buheti akamwambia, Esha mambo vipi? Safi. Umeona mwenzako amechomewa mgahawa wake, ulishawahi kumpigia simu hata kumpa pole? Esha Buheti akasema Maimartha niko busy napika, akakata simu. Sasa watu wakaona kama Maimartha ni anatafuta kuwachonganisha hawa watu kwa sababu ni maadui. Sasa Esha Buheti anaanzaje kunyanyua simu yake kumpigia Shilole? Shilole atachukia hata kwenda kumshtaki. Huyu anasema kwamba yani mnajua kuchonganisha watu, unaweza ona kama ni rahisi but no, this is not ethical at all. Nchi za watu wewe ungeshafungwa kabisa. Huyu anasema yani unatapatapa Zuchu anayekupa vya kwamba yani unatapatapa Zuchu anayekupa vya kuposti siku hizi yuko kimya mpaka na kuonea huruma, ndio maana umeanza kuwachonganisha Esha na Shilole. Huyu anasema anasemaje? Anasema umbea tu huyu dawa yake, kwamba huyu dawa zikimuishia anakuaga kama mjinga, ila hajapata wa kumnasa vibao hadi makeup imshuke. Maimartha we ni muhaini mkubwa. We bibi acha uchonganishi, mjinga wewe. Ila Maimartha wewe ni wewe na komwe lako napenda sana ushari. Uchonganishi huo ndio kitu mnajua. Maimartha, Maimartha, sisi tuseme nini tena au wewe ndio useme? Huyu anasema kwisha habari yake. Shishi hajawahi kushindwa, ndicho ninachoamini. Huyu anasema ningelikuwa mimi ni Esha ningesema bye bye. Huyu anasema kwamba wewe dada ni mbea sana, tunaomba muache mpishi wa taifa huyo. Mai wewe acha unaa. Maimartha wewe una laana. Wewe lichonganisha alafu linafiki. Esha Buheti ni kiboko yenu. Anasema kuchonganisha watu tu ndo kitu unajua. Esha Buheti kaingiaje hapo? Ndo trend bila kutaja watu. Anasema kwani Esha Buheti ndo kwani Esha Buheti ndo alituma watu wakachome mgahawa wa Shilole? Mpumzisheni mke wa mchezaji. Yeye anasema mkisikia uchawi ndo huu sasa, sio kupaa. Kugombanisha watu ndo ni unafiki. Huyu anasema kwa kuchonganisha watu wewe hujambo. Huyu anasema kwamba wakuache mtanga mwenzangu huna baya. Mwingine anasema Mai kapini comment ya Esha Buheti aliyochambwa. Nyie wa Mbeya ndio mnawachonganisha watu. Sasa hapo unampigia Esha Buheti wa nini? Yaani Maimartha wewe ni mnafiki sana ise, sijawahi kuona. Ila kiukweli Maimartha waga unakera sana. Sasa Esha Buheti kaingiaje hapo? Esha Buheti ni kipenzi cha Watanzania. Ila we dada wewe mchokozi sana. Mbona kama unawachonganisha watu hawa walishapatanishwaga hawana bifu? Hivi Maimartha kwa nini upendi amani? Ifike pahala umuache Esha Buheti. Wewe Maimartha kila siku Esha Buheti, Esha Buheti. Maana Esha Buheti ndo jalala lenu, si ndivyo? Huyu anasema hana mashabiki ndo maana akakata simu huyo Shilole. Huyu anasema Maimartha uwaga kama mjinga vile. Sasa Esha Buheti wa nini hapa? Shida shida asemwe vibaya. Ndo kitu unachofurahia. Anasema kama riziki ili mtu ale lazima awe mgombanishi na mchonganishi, basi acha njaa iniue. Unaona raha mwenyewe unavyogombanisha watu. Nikukumbusha tu safari nzito sana, kesho ahela. Allah kuongoe kabla haja kuchukua. Anasema mshirikina mkubwa wewe na mnafiki. Huyu anasema hivi dada Mai, kumiliki unafiki unabonyeza ngapi? Maimartha wewe ni mchonganishi sana. Ila Maimartha jamani, kaa mwacheni msambaa wa watu waishi maisha yake. Kwa nini mnamsonga songa?